Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So kulikuwa na hii story ilikuwa ina trend on Friday, na story ilikuwa juu ya Russian, and this Russian alibaki amepita na mademu wengi sana, not just in Kenya but also Ghana. And of course tuliend up tukianalyze the story. Tulikuwa ni mimi, tulikuwa na JMO, tulikuwa na Zack na pia tulikuwa na Ian. And yeah, we all gave our views on what we felt about the whole thing. And kama msee kucheki views zangu, nilikuwa nasema I felt like siwezi ita hao madem in quotes malaya, and the reason why siwezi waita hivyo, I think walikuwa they genuinely thought umsamo wanoki. Did that make them maybe want to give it up on the first date? Yes. But madem bado patiana on the first date to some of us, yes. So it's not like it's this rare phenomenon. But does it mean that umseji uko na ngozi nyeupe ilifanya kazi yake ikakuwa rahisi? Yes. Najua that's the sort of society tume build ile. Nakumbuka back in the days before people were allowed kuingia na bags kwa supermarkets, walami walikuwa wanaingia na bag kwa supermarket, siko tunaambiwa tuache kwa mlango achiki. So that thing of kutreat walami like they are special has always happened hapa Kenya. But now reason nifanya na bonga juu story ni kuna story fulani Teacher Sheyii alibaki ame drop. Kauja watch episode ya Sheyii, ili drop leo 10 a.m. Make sure you watch it. But he ended up saying something interesting that I don't know. Najua lakini Sheyii yuko na sources zake, hata ukicheki tukibonga naye alikuwa anabonga juu hizo sources. And so this is what he said, and let's analyze kile alisema.
A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu. This woman was popularly known as Rosa. The story goes that she had gone to test herself whether she's positive or not. Apparently, she found herself positive, and we don't know whether this was a case of suicide as a result of finding herself positive, but we are yet to know about it. So stay tuned on that story. It's quite a developing sad story.
Okay, so story ya Sheyii nasema that kuna dem alikuwa involved. So with this story we'd have to look at it two ways. Hizi videos za nani zili happen when? Because I think your infection, for it to be detected, takes a little bit of time. It's not detectable immediately. Kumbuka majuzi tulikuwa na boy fulani, nini? Majuzi tulikuwa na boy fulani alikuwa anatuambia juu ya vile dem yake alikuja after 3 days kumwambia iko pregnant, and then we researched on that, tuka find out that the earliest that you can know is between ilikuwa what? Between 10 to 14 days. Yes. So wacha niandike leo, how long does it take for the HIV virus? Yes, HIV virus to be detected. Wacha tucheki. And because I feel like hii story will break out on Friday, so walienda nini before. Okay, kuna ile nucleic acid test ni 10 to 33 days. Antigen antibody lab test ni 18 to 45 days. Alafu rapid antigen ni 18 to 90 days, alafu 23 to, okay, maybe so anaweza argue that according to hao, hiyo yake walitumia hiyo ya 8, ni 10 to 33 days. I don't know, but yes, so kulikuwa na hiyo story, and that's number one. Then number two, pia another thing about this thing is HIV ya saa hizi na HIV ya back in the days are very different. Saa hizi kuna medicine that can, hizo ma antiretroviral that keep the viral load so low that it becomes undetectable. So for anyone kuamua kujimaliza just because amepatikana hivyo would also be very ignorant from their own point. So hopefully history ya Sheyii, hopefully that's like one of the stories la mecover ile na hope si true ama imekuwa sensationalized. So ikuwe ni dem tu maybe alipass away but had nothing to do with the Russian. So but tukitoka hapo, finally jo nimekubaliana na Mosiria jo. Kumbuka vile mwaga niko tu iko nene, iko nene. Just sikubalianagi na Mosiria, but damn, ila yani nilibaki nimekubaliana nayo. But before I think maybe nibonge juu ya kukubaliana na yeye, kuna two things ile nimecheki. Nicheki msee fulani akiteta, ule msee alikuwa ameambia Mosiria that amemnoki. I saw that guy, I think, crying on the internet Because that Mosiria did not take him on the date that Mosiria was supposed to take him, him and his lover. And I didn't understand that. Like, how does that work? And this guy was actually entitled enough kwenda kufanya video crying. And I don't know, man, like I don't know what sort of people tuna is it people we are creating ama what? But wacha tuwatch hii video. Hii raia inaitangwa Popcorn.
Serena Hotel ameniambia nikuje hapa na hajanisaidia kitu.
Oh, Mosiria didn't show up as per Tony's statement. He's saying that Mosiria amekataa kuchukua the phone na alikutuma hapa, ati alimtuma hapa na amekataa kumnini, amekataa kumlipia, but I've already sorted the bill.
Amekata kunisaidia
I've already paid the bill for Tony. So Tony, don't worry, just pay the bill and then we need to look for Mosiria.
Mosiria.
NGC, kindly, this is serious. Yeah, that Mosiria, kama ni content unatafuta na Wakenya, you're not gonna get it. I'm telling you the truth. That was so wrong. Why
Hii raia lakini ya bad actor. Mchiki vile inalia na hakuna machozi inatoka. Such a bad actor.
young boy child like this, making him be embarrassed outside there? That is so wrong.
Ona, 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 ona girlfriend yangu analia.
This is sijui na nini. What you did was so wrong. Pole pole. Tell your girlfriend not to cry. Girl child, don't cry. And also the boy child.
Aje alini amenitumia, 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 amenitumia,
Justice to boy child. We are going to tag akina Oga Obinna, everyone. Yeah.
Yeah, inaweza kuwa such a pathetic relationship. Like right now I have a daughter, man. I'm trying to imagine if my daughter was dating such a dude, man. Like, I'd be sad. Like, what the hell, mnalia? Alafu it's some stupid acting. Very bad acting. Hakuna tears, hakuna, just annoying. Yeah, and all this acting iko imeattract 30, 39 people.
I've sent already the nini. NGC, Nairobi Gossip Club, I've already settled the bill.
amenitumia, amenitumia. Asante Queen,
Yeah, don't worry. Don't worry. We're gonna follow up with Mosiria because what he did was totally wrong.
asante Queen, Queen, nimetumika kama sio ya asante.
Oh, yeah, pole sana. That's
Nimetumika kama condom. Poleni jo. I don't know. Kuna vitu mob happen hii countries leo waga nashindwa nazo vile zina happen. But still tukibonga juu ya hiyo story, like another thing that I saw, cause kumbuka msee alikuwa anafaa kuwa Valentine. Another thing that I saw, I hope this was acting, cause but even if it's acting, it's just one of those acting that's cringy pia, cause in the same nonsense ati sasa kuna dem alikuwa analia tao, ati analia flowers. Dem mwenyewe anakaa dem wa mshadha, siko ubaya jo, na kaa ni dem wa mshadha siko ubaya, but flowers, dem wa mshadha, are we serious?
Twende. Ah.
Hii ni acting gani ile mnafanya jo? Cause hii inaweza kuwa ni upumbavu siwezi tolerate. Nataka flowers, inaweza kuwa flowers marche. Flowers ya mavi. But I think it's just acting, because why? There was a perfect camera, the camera was zoomed in. Ira ingine ya green, I don't think ilikuwa inajua ni acting. I just didn't want the noise. It was like, we chukua tu flower kwende. So the same nonsense pia una notice hakuna tears, so I think it was just some acting stuff. But nilikuwa nimesema nimekubaliana na Mosiria, so niko sure na wonder like nimekubaliana na Mosiria aje. Number one, him not showing up for the date after seeing that stupid acting that I saw, I think I fully support him not showing up for the date, and that sounds a little bit suspect kuita hiyo story date. But kuna hii video nilibaki nimecheki which him as a socialite ended up posting, and for once I was like, this guy is actually doing his job.
Niaje?
Mbona unatumia wrong side sasa? Mbona unatumia wrong side? Mbona ungezunguka upite njia yenye inafaa? Ukishikwa na kanjo utasema wanakuonea?
Hii raia inakuwaga mic. Tunajua kuna kitu watu wajuagi jo, kuget such clear sound. Ni hii raia inakuwaga mic tu jo, inakuwaga damn, hii raia inakuwaga socialite mbaya.
Utasema umeonewa? Sasa peane hiyo bike ichukuliwe na maafisa wetu. Unajua leo nimesema watu wa bodaboda mnasema mnaonewa. Angalia magari zinaenda hivi, kila mtu anaenda hivi. Wewe unapita wrong side. Geuka urudi usunguke kama wengine. Ili watu wa boda, hawa ni watu wa bodaboda ambao nataka waongeleshe wenzao wasipite wrong side town. Ukipita wrong side tunashika mwenye bodaboda, tunashika bodaboda na tunashika abiria.
Damn, hii kushika abiria. Kusasa kaa niko pale nyuma na hii raia and the wrong side, how am I supposed to nini? Yes, I can complain, but is there anything I can do? But is it ni poa kutishia abiria? Yes, ni poa kumtishia, but don't actually arrest the abiria. But ni poa kutishia abiria na kuambia mtashikwa, ndio at least abiria maybe anaweza baki ameambia hii raia yewe, at least atry kuikumbusha wacha tu maintain hii side. Alafu kama wewe ni abiria, by the time karao anakuja unaanza tu kusnitch, niliambia yeye tuingie hii, let's keep left, akasema keep left, Niambia tu keep it kushoto, akaniambia ukitaka tu keep it kushoto mimi nitakuacha utaanza kulia. Okay, then it did come out there and I don't know, man.
Na tunashika abiria.
Ndio
Wote wamevunja sheria. Sasa waeleze.
tunasema hivi, usipite wrong side, usipande pavement,
Ati hii ni raha imetoka kupita wrong side. Saizi isikie usipite wrong side, usipande pavement.
heshimu sheria, tuishi vizuri. Asante sana Mosiria, Mungu pamoja na wewe, kazi yako ni mzuri.
Sawa, sasa na wewe sasa enda wewe na wewe ueleze
Mimi nawaelezea wenzangu wa bodaboda kwamba mmenishika nikiwa wrong side, ambapo sisi ni watu wa hapa town.
kwamba tumekushika ukiwa wrong side.
Sasa sisi wote tuheshimu sheria na tutembee kwa njia mzuri, tusipande pavement, tukue tunafuata vizuri sheria tukienda kwa njia vile inatakikana kiutaratibu.
Ndio tupunguze uadui kati ya bodaboda na askari wa county.
Asante.
Kwa sababu ukishikwa hivi utachukia askari na wewe uko on the wrong.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sawa, chukua endesha kwenda chini uende ufuate sheria.
Asante sana bwana. Asante sana huko.
So unacheki raya, of course he'll end up ikifanya that whole socialite thing that he does where he captures these moments, but I feel like it's time to crack down on this. It's become too much and it's become too dangerous. Kuna kuwaga na njia fulani inaitwa Bunyala Road. Hiyo Bunyala Road ukiwa hapo mtu shtuka jo. Like I think kwa that road it's been normalized that boda boda both sides zina go wrong side. Okay, kuna zile ziko the right side kigo the right side, alafu kuna zile ziko the wrong side tu zote, alafu it's just been normalized. So I guess
Sawa. We mama, wewe unakubali unabebwa wrong side? Huyu akigongwa na gari alafu vunjike miguu, utablame nani? Unakubali kubebwa wrong side mama? Si umwambie apite right side, geuka mpeleke upite right side. Ukienda agongwe pale na basi. Hapana, geuka urudi usunguke. Najua leo niko hapa kuwafunza sheria.
So hii kitu I think ni kitu inafaa kuhappen, ile hii crackdown ikuwe mpaka at least kuwe na certain level of order. So hiyo order ikishatoka tao, itoke from tao sasa iende. And to me the way to act on this would be instant fines. Yes, and even the fines can be small, but they compound. So the first time unashikwa, maybe the fine is how much? The first time umeshikwa, the fine can be 500 shillings. The second time unashikwa, the fine is 1,000. Then the third time ni the bike is impounded. Kitu kama hiyo. Then before ujue kutakuwa at least maybe kuna some level of change. But yes, vile nilisema, for once nimekubaliana na Mosiria, alafu nimekubaliana na Mosiria when on a Sunday. So I guess it's time to pray. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up What? So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.